Jinsi ya kuandaa chakula cha mtoto ambaye ndio anafundishwa kula vyakula vingine tofauti na ziwa la mama. Karibuni Dostaja Daily Tips. Kwa wale wageni tunawakumbusha kusubscribe, lakini pia kushare na wengine. Lakini pia msisahau kuweka notification ili pale ninapopost video mpya uwe wa kwanza kupata taarifa. Karibuni sana. Ni rahisi sana kutengeneza chakula cha mtoto nyumbani kwako, lakini tunakumbushwa kutengeneza chakula cha mtoto kwa usafi wa hali ya juu. Mara nyingi hawa watoto ambao ndo wanafundishwa kula, tunapaswa kuwatengea vyombo vyao, lakini vyombo vyao visichanganywe na vyombo vya watu wengine, kwa sababu si tushazoea kula vyakula vyenye mafuta mengi, machumvi mengi. Kwa hiyo ule utunzaji wa vyombo vya watoto ni tofauti na vyombo vya watu wazima. Hiyo ni kama utaweza, ni kulingana na mazingira na ni ushauri unapewa. Ukiweza kufanyia kazi ni kwa faida ya mtoto wako pia. Na usafi ninaoongelea hapa ni wa kutunza hata vyakula vya mtoto vinatakiwa vifunikwe vizuri, lakini anayeviandaa anatakiwa anawe mikono vizuri na vyombo viwe visafi, vinaoshwaga na maji ya moto pia, kwa sababu wale watoto ni wametoka kwenye uchanga, wanakuwa wako sensitive pia na mazingira, lakini na vyakula tunavyowapa inatakiwa tuviandae katika ukamilifu wa hali ya juu. Tuangalie namna ambavyo unaweza ukaandaa matunda na mboga mboga. Unatakiwa uoshe mboga zako vizuri kwa maji safi, ikiwezekana yawe ya uvuguvugu, kisha uzikatekate vizuri. Halafu uzibandike jikoni. Uweke chumvi kwa mbali sana. Tusiwazoeshe hawa watoto kula chumvi nyingi, kwa sababu chakula anachokula mtoto ambaye anajifunza kula tunamtengenezea ladha sisi wenyewe wazazi au walezi. Kwa hiyo usimfundishe mtoto kula vyakula vyenye chumvi nyingi sana, sio nzuri kwa afya, wala sukari nyingi sio nzuri kwa afya ya mtoto. Pamoja na kwamba hata kwa watu wazima sio nzuri, lakini tuwafunze watoto kula vyakula vyenye chumvi ya wastani. Baada ya kuosha mboga hizo, utazibandika jikoni. Zikishachemka na kuiva, unaweza ukaziponda ponda, lakini kama una blender unaweza ukaziblendi vizuri. Lakini kama unahitaji kuchanganya na kitu ambacho unahitaji kukifanya kama chakula, mfano viazi au ndizi, unaweza ukamchanganyia mtoto kwenye chakula chake hicho akala. Unapomwanzisha mtoto chakula, make sure unampa chakula cha kiasi. Sio kwamba ndo mtoto unamfunza kula leo unamshindilia bakuli nzima ya mboga za majani, hapana. Kidogo unampa vijiko viwili vitatu, unatulia kwanza. Na chakula unachomfunza leo, mpe leo, kesho, kesho kutwa unaangalia reaction yake, kwa sababu kuna watoto wenye allergy. Alafu baada ya hapo tena unamfunza chakula kingine, taratibu taratibu, kwa mpango. Baada ya kuchemsha aidha samaki au kuku au nyama, ukaweka chumvi kidogo, vikalainika vizuri, unaweza ukavisaga pia. Kwa upande wa samaki ni rahisi kusaga hata na mkono, lakini kama huna alternative ya kuweza kusaga nyama kwa blender, unaweza ukaichemsha nyama yako vizuri, ukakatia karoti vizuri, vikaiva pamoja, ukampa mtoto ile supu, au supu hiyo ukaitengenezea chakula chake, kama ni mtori ama hata kama ni umempikia boga au kiazi. Viazi vitamu ni vizuri kwa watoto pia, vinasaidia kutokupata constipation. Maboga ni mazuri pia kwa afya na kusaidia kuzuia kupata constipation. Kwa hiyo tunaweza ukajaribu vyakula kama hivyo. Lakini pia kuna mbegu mbegu. Nikisema mbegu mbegu namaanisha maharage, kunde, choroko, njegere. Pika vizuri hadi ziive. Kama umechagua siku hiyo unampikia maharage, yaivishe vizuri, chumvi kwa mbali, kisha unayaponda ponda. Na supu yake ile unampa anakula. Kwa afya ni vizuri sana. Tuwazoeshe watoto kula vyakula vya asili.
Sio kila siku tunawapa vyakula ya makopo, sio vizuri, kwa sababu vinakuwa ni vimekaa muda mrefu. Sasa kwa upande wetu, nchi yetu ya Tanzania tumebarikiwa, hivi vitu tunavipata sokoni, hata wale ambao wanakaa mijini vinapatikana masokoni. Nunua kama ni ndizi, viazi, mtengenezee mtoto kitu ambacho umekipika mwenyewe, ataenjoy. Na katika vyakula hivyo unavyofanya, unaweza ukawa unakuangulia carrot. Carrot ni nzuri na afya. Lakini pia unaweza ukaweka kitunguu kidogo, kuweka ladha ili mtoto ajifunze ladha tofauti tofauti za vyakula, pia atafurahia, kwa sababu tunapoandaa chakula cha mtoto hakikisha pia kinakuwa kitamu, kizuri, kiwe kinavutia. Yaani chakula, muda wa chakula uwe ni muda ambao mtoto anautamani, muda ambao mtoto anaufurahia. Sio ikifika time ya kula ni ugomvi. Hapana, sio vizuri. Na hata kwa wale watoto ambao wanasumbua kula, jaribisha kumbadilishia ladha tofauti tofauti ya vyakula. Usimpe mtoto chakula cha aina moja asubuhi, mchana, jioni. Inakuwa sio sawa. Ni sawa sana wewe upewe asubuhi ugali, mchana ugali, jioni ugali. Hata mtoto naye ana kinahi. Kwa hiyo kama mtoto bado anaendelea kunyonya, anyonye ziwa la mama, labda apewe uji kiasi. Ikifika saa 4 mtengenezee juisi ya matunda, mpe. Ziwa la mama chakula. Ziwa la mama saa 10 mpe chochote chakula. Hata matunda haya anaweza akakatiwa vipande vipande, matunda malaini kama ndizi mbivu, akawa anashika, anaokota, anajifunza kula. Tuwafundishe watoto wetu tangu wakiwa wadogo, wanaelewa. Yaani sio kwamba ndo mtoto unamuona, wanaelewa kabisa. Unawatrain kujitegemea sometimes, taratibu taratibu, ana learn, anajifunza, ana enjoy maisha. Nakumbushia jambo la msingi sana kwenye swala la kuwapa watoto nafaka. Tunapenda kutengeneza uji wa lishe nyumbani, ama sometimes tunanunua. Tujitahidi kuwa tunaangalia ingredients ambazo zimewekwa kwenye ule unga wa lishe ambao tunanunua madukani. Lakini nakushauri ukiweza, tengeneza lishe yako nyumbani. Huu uchanganyaji tunaofanya wa kuchanganya mahindi, naongelea mahindi ambayo hayajakobolewa, mtama, muhogo, mchele, vyote vinawekwa kwenye unga mmoja. Hauna maana. Nafaka ni ile ile, wanga ni ule ule. Sasa hapo hata kama unasema unachanganya ili kubadilisha ladha, inakuwa pia haina maana. Badilisha ladha kwa kumwekea mtoto, uwe umeandaa lishe zako mbili tatu, unga wa mhogo ukae peke yake. Kama ni dona, angalau umeweka ufuta, nitakuelewa kwa sababu ufuta ni protini, ina vitamins. Ukachanganya na vitamins, basi ile nafaka yako unayoiandaa hakikisha ina protein. Mtu unachukua ulezi, unaweka muhogo pamoja, unaweka mahindi, hapana, siwashauri hivyo. Andaa uwe na unga wako wa muhogo pembeni. Leo ukimpikia mtoto uji wa muhogo, kesho unajaribu kumbadilishia ladha, unampa uji wa ulezi. Kesho kutwa unaweza ukampikia hata uji wa mchele. Na uji wa mchele ni bokoboko, naelezea ile bokoboko ni nzuri pia. Unaloweka mchele wako vizuri, unauchemsha, unaiva vizuri, unaweka chumvi kwa mbali, afu unausaga na maziwa. Very smart. Unampa mtoto ana enjoy. Jitahidi sana kujifunza kutengeneza vyakula vya watoto vitamu. Mtoto afurahie kula. Tunalalamikaga watoto wanasumbua kula, mtoto akilishwa lazima alie. Saa ingine tunawapa vyakula vya aina moja wanachoka. Badilishie mtoto, na wakati wa kula uwe wa furaha, sio wa ugomvi. Hivi vitu viko kisaikolojia zaidi. Tujitahidi sana wazazi kujifunza namna ya kukaa na hao watoto ambao wanakuwa ndo wanajifunza vitu vingi katika umri wao. Hawa watoto ambao ndo wanajifunza kula pia tunahitaji kuwa makini sana kwenye usalama wao wakati wa kula. Hakikisha umwachi mtoto mdogo na chakula wakati anaongea, wakati anacheka, wakati analia au akiwa amelala. Usimuache mtoto na chakula mdomoni. Akiwa amelala hakikisha umekagua mdomo na hamna kitu anatafuna mdomoni.
Lakini wakati anacheka usimlishe, wakati analia usimlishe chakula. Tuwe makini, tujitahidi sana usalama wa watoto. Na jambo jingine, tuwawekee ratiba ya chakula inayoeleweka kwa kuwapishanishia vyakula na wasile vyakula vya aina moja mfululizo, vina kinahi. Tujenge afya bora kwa kuwabadilishia watoto wetu vyakula tofauti tofauti, lakini tusiache kunyonyesha. Wamama tunyonyeshe watoto. Kama ni mtoto anastahili kunyonya, mwache anyonye mpaka atakapochoka mwenyewe. Ikibidi angalau mpaka mwaka na nusu, miaka 2 huko ni vizuri zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Karibu Dostaja Daily Tips. Endelea kusubscribe, endelea kushare na wengine, lakini weka comment yako kama kuna topic unatamani niongelee kuhusu malezi, lakini kuhusu magonjwa pia. Subscribe, like na ushare na wengine. Karibu sana.